Nataka moto hauzimi, hauzimi, nataka moto hauzimi.
Huyo hata naye amemuona bado. Wamwambie hapo kashapanda stage huyo mwanzie mwanga huyo.
Basi slow tempo, na mali za sabuni. Nataka moto hauzimi, hauzimi, hauzimi.
Yaani kajisahau kabisa. Alikuwa kakaa chini kule kwenye kiti.
Ni vipi naweza kukutisha, furahisha na pendo likule? Nieleze kitu gani sijafanya ukafanya unahisi nakosea? Ni wapi nitashindwa ukaribika, vurugika na pendo liendelee? Maneno ndogo kisarika unaniumia, siwezi mimi mapenzi ya upepo wala bendera mambo. Nataka moto hauzimi, hauzimi, nataka moto hauzimi. Basi slow tempo na mali za sabuni. Nataka moto hauzimi, hauzimi, nataka moto hauzimi. Wote mwanzo ulisema na kuteua, ulinigusia hata kidogo, poteze dakika wala masaa, na ukasema nitateua na tena ukanieleze Come on, mapenzi ya upepo wala bendera mambo. Nataka moto hauzimi, hauzimi, nataka moto hauzimi. Basi slow tempo na mali za sabuni. Nataka moto hauzimi, hauzimi, nataka moto hauzimi. Come on. More. Only you data mwenzako mtandao. Bila wewe siwezi, mapenzi na usina kijeja. Irudi kama zamani, penzi liwe shata shata. Kunifanya kambumbu mwenyewe ukaniacha mwingine uka mo oh baby why ay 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 come on ay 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 oh baby why ay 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 mapenzi ya upepo wala bendera mambo. Nataka moto hauzimi, hauzimi, nataka moto hauzimi. Basi slow tempo na mali za sabuni. Nataka moto hauzimi, hauzimi, nataka moto hauzimi. Mama, mapenzi ya upepo wala bendera mambo. Nataka moto hauzimi, hauzimi, nataka moto hauzimi. Basi slow tempo na mali za sabuni. Nataka moto hauzimi, hauzimi, nataka moto hauzimi.
Wow. Ladies and gentlemen, usiku wa leo tumesema ni comedy festival. Tunafunga mwaka, show ya mwisho wa mwaka until God blesses us to meet for the next year. Lakini hatufungi tu mwaka ili mradi. Kila mwisho wa mwaka tuna tabia ya kutoa shukrani zetu kwa watu wengine waliotufanyia mazuri, pengine watu ambao walifanya vitu ambavyo vilitufurahisha, na tunawapa zawadi na kuwagawia vile vitu ambavyo tunaona pia vitawafurahisha. Tonight one brother aliona kijana ambaye sio kwamba alimfurahisha, bali aliamini kuna kitu ambacho anacho huyu kijana Watanzania wanahitaji kukipata ili kiwafurahishe. Akaniita akaniambia, bwana, my plan is to do 1 2 3 4 5, and tonight the plans comes to execution and the dream Comes true. Aliyopo mbele yenu hapa ni kijana ambaye alipoimba huu wimbo watu wengi wamsing along kwa sababu wanamjua, si ndio eh? Probably wengine hata hawamjui aliyeimba wimbo kwa sababu of how life is. Yawezekana after that being said and being done, yeye kama yeye alikata tamaa. But there is one person ambaye alikuwa na hope kwenye dream yake. Kwa waliobahatika kuangalia documentary ya Kanye West, kuna mwana huyu aliyekuwa anamrekodi Kanye anaitwa Coodie. Coodie alikuwa anamrekodi Kanye mpaka wenzake wakamuuliza, kwa nini unaacha mambo yako kumrekodi mtu ambaye hujui anaenda wapi? Akasema, ninaona ndoto ndani yake na anahitaji mtu ambaye atajitolea tu kuiweka ile ndoto katika picha, maybe later it will make sense. Miaka baadaye ile ndoto ika make sense. Netflix walinunua kwa hela nyingi sana, kujua tu historia ya mwana alikotoka. Tonight tuna Coodie ambaye ameamini katika ndoto ya mtu mwingine na si mwingine. Yawezekana ni kijana ambaye somewhere somehow wewe unaweza kuwa humpendi kwa sababu zako, but there's someone ambaye amembariki leo. Suti Bega, njoo. Yes, walioelewa wamempigia makofi. Walioelewa wamempigia makofi. No, it's good. It's good to brag. It's good to show we have money and we can flex. But trust me, no one will praise you if you help another one until it makes sense. Kama kuna mtu alimsaidia Diamond Platnumz, leo anaweza akawa ni mtu anayejisifia kuliko watu wote, si ndio eh? But when he made no sense, hakuna ambaye angeweza kujisifia. Naomba nimpe nafasi Suti Bega, sio ya kuongea maneno mengi, lakini nafasi ambayo ameifanya kwa kijana huyu mbele yetu, ndio nataka nimpe Suti Bega rasmi amkabidhi huyu kijana kwa Watanzania. Karibu.
Habari za jioni mabibi na mabwana, wakubwa shikamoni. Mimi kama Mtanzania naomba tutumie hata sekunde moja kumwombea marehemu Ruge, maana yeye ndo alivumbua hichi kipaji cha msanii huyu. Nikiwa kama kijana wa Tanzania, ndoto kubwa ni kuhakikisha tunainuana kama vijana. Nikasema ninayo nafasi ya kuhakikisha natengeneza Suti Bega Entertainment. Leo hii Suti Bega Entertainment ina msanii wa kwanza ambaye anaitwa Sajay, ameimba nyimbo na Chino, lakini pia ameimba nyimbo ya Yanga, nadhani engineer rais wa Yanga unalijua hilo. Lakini pia tukaona kipaji chake, tukasema tukiwa kama Suti Bega Entertainment tunayo nafasi ya kumchukua na kuhakikisha tunatimiza malengo yake. Lakini pia nilikutana na Benson au nikapata historia yake, nikasema nikiwa kama kijana pia nina nafasi nyingine ambayo Benson alifikia hatua akakata tamaa, aliamini hawezi tena kusimama, lakini nikasema ninayo nafasi ya kumsaidia naye atimize ndoto zake. Pongezi kwa wote ambao mmekuja, mmeonyesha upendo mkubwa sio tu kwenye Cheka Tu, lakini pia hata kijana leo hii itakuwa ana furaha kubwa na anafurahia kwa kile ambacho kitaenda kutokea. Pongezi pia kwa Koi kwa kutuamini na kunisaidia kumpokea kijana. Nina imani kwa 100% kwa hii EP yake ambayo inaitwa My Mood, basi itaenda kufanya vizuri zaidi. Mheshimiwa kawaida kakaangu, nikupongeze sana pia kwa kufika, umeonyesha mchango mkubwa sana. Najua una kazi nyingi, lakini umefika kusapoti kijana, na sisi tunakuahidi hatutokuangusha. Kama kuna nyimbo za mama za chama utatuambia, basi na sisi tuko tayari kulifanyia kazi. Kakaangu Engineer Hersi, nadhani kila kitu nilikuweka wazi. Nina imani uwepo wako pia ni mchango mkubwa sana. Mimi nisimkaribishe Benson, naomba kakaangu Ommy Dimpoz unisaidie kumkaribisha Ommy Dimpoz, lakini kabla hujamkaribisha umpe mic kakaangu Engineer Hersi atoe baraka zake, nami nitafurahi. Asante sana.